Kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana wafanyakazi wa nchi, anawapenda, anawathamini, anawaheshimu, na ndiyo maana anajitahidi usiku na mchana kupunguza changamoto. Tumelipa madeni ya arrears kwa watumishi, arrears mbalimbali za kimishahara na zisizo za mishahara kwa kiwango kikubwa sana. Toka ameingia madarakani zimelipwa nyingi, lakini bado waajiri wana accumulate madeni. Kwa hiyo waajiri, mimi niwaombe, na bahati nzuri mko hapa, please don't accumulate unnecessary debts to the government. Yako mambo mnakubaliana nyinyi na ni wajibu wenu nyinyi kuwalipa waajiriwa wenu, lakini mnafunika funika, baada ya muda mnasema deni la serikali. Hili jambo linafifisha jitihada ya Mheshimiwa Rais ya kumaliza madeni yote, na hasa mamlaka za serikali za mitaa, na wao sikuwahi kupata fursa kusema nao, lakini kusema kweli jitihada ya Rais ni kubwa sana katika kufanya malipo ya madeni mbalimbali, na kila mwaka wa bajeti zimetengwa fedha kwa ajili ya kupunguza madeni. Bahati mbaya sana waajiri hao hao wanashindwa hata kuyaelewa madeni yaliyo wazi ya watumishi wao, hata pale ambapo fedha ya kulipa inapokuwa imekuja ndio wanaanza kuhangaika. Kwa hiyo niwaombe waajiri msaidie katika eneo hili. Lakini Mheshimiwa Rais katika kipindi chake alipoingia madarakani fanya promotions nyingi sana, madaraja na vitu kama hivyo. Sasa tuna malalamiko machache, sio yale malalamiko ya kigeneration. Wako wengine wanashindwa kuelewa tu uelewa, na naamini mtakuwa wamewapa elimu kwamba huwezi kuwa promoted kama ulienda masomo. Bado kuna mambo mengine tunaendelea kuyashughulikia, yale yanayohusiana na kada mbalimbali na hasa sekta ya afya, maeneo kama ambayo mtu aliyekuwa clinical officer akajiendeleza akaenda mpaka kuwa medical doctor, eti ili aanze kufanya medical daktari wake lazima awe liko categorized, aanze na moja na mshahara wa anayeanza kazi. Hii haikubaliki na wala sijaelewa, haikubaliki na wala sijaielewa. Mimi nina mfano dhahiri. Yuko baba mmoja alikuwa daktari kijijini kwetu, akamsomesha mwanae akaenda akaweza form 6, na mwanae yule ni mdogo kwangu mimi pale, akaenda form 6 PCB, akaenda Muhimbili, akamaliza pale akawa medical doctor. Baba wa watu alipoona mtoto wake anamaliza so medical daktari wa medicine, na yeye akajiunga kusoma, akapiga katikati, amepiga diploma, kwa akawa clinical officer. Alipotoka hapo akaenda akapiga chuo, akapiga hapo sawa. Alipopiga ile akaenda akapiga medicine akamaliza. Amemaliza, anakuja sasa anamkuta mtoto wake tayari yuko kazini miaka mingapi? Mitatu. Anaambiwa sasa, wewe baba unatakiwa uwe recategorized, uje uwe mdogo kuliko mtoto wake aliyemsomesha yeye. Sijui unanielewa? Sasa huyu baba ni competent kweli kweli. Kwenye hospitali ya Njombe huko nasikia wamama wajawazito wakienda kujifungua wanamtaka dokta fulani, kwa sababu uwezo wake hauwezi ukalinganiwa na mtoto wake, kwa sababu ana uzoefu mkubwa. Hii anayesababisha hili tatizo ni nani? Wa practice. Hivi huyu aliyeanzia clinical officer akasoma AMO, akasoma medical doctor, na wewe uliokatisha na kibao chako cha form 6, hivi nani msomi? Viko vitu tunajiwekea, tunajikwazana wenyewe, tunajikinza wenyewe, ambao kimsingi ni ubinafsi wa kipekee sana.
Ipo kwenye sekta ya mifugo na kilimo. Nasema hivi, labda niondoke kesho. Kwa hiyo ndugu zangu Wanatuge, yako mambo madogo madogo mengi sana yanayowakwaza watumishi wa umma. Nimeyalist na yajua na nimetengeneza mkakati wa kuyashughulikia. Kama tumetengeneza mifumo, kama tunapimana, kama taasisi inapimwa na mtumishi anapimwa, kwa nini promotion iwe ni struggle? Why? Wewe hamna sababu ya kuwa na mfumo. Tunataka mtumishi awe promoted, mtumishi awe recategorized, kwa sababu aliporuhusiwa kwenda kusoma, kwani hamkujua? Yaani kwa nini hiyo tena ni mgogoro? Yaani tunataka vitu vifanyike automatic. Na ndio maana ya mifumo. Mimi waziri mzima nakaa pale ofisini kila siku nakuja nakuja nakuja, mimi sijapata promotion, mimi sijui daraja langu, sijui nini, sijui ni uhamisho. Why? Kwa nini tuseme a systematized system built, na zinajengwa kwa gharama kubwa, lakini zinakuwa hazifanyi kazi tunazotaka. Mimi nasema ndugu zangu, sio kwamba nipo nipo au tupo tupo, tunajua matatizo yetu, na nawaambia with time yataisha. Tunataka kuwa na utumishi wa umma unaofanana na nchi inayoendelea kama Tanzania. Tunataka kuwa na utumishi wa umma ambao haujajaa lobbying. Tunataka kuwa na utumishi wa umma unaoheshimu seniority na performance. Kwenye vyeo vya uteuzi huko mimi siingilii, lakini vyeo vya kiutumishi ukiwekwa hapa juu tukujue umetoka wapi, ulifanya nini, sio lobbying na kuleta magunia ya zawadi na zawadi za vitu. Tunataka kutengeneza mfumo. Wewe waombe hii PEPMIS peoples, hii PEPMIS hii ipendeni, itaenda kututoa mbele ya safari, kila kitu kitabainika. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie na niwahakikishie, tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuyafanya haya yote. It's very unfortunate, wizara yangu hairuhusu sana kelele, na leo kidogo nimepiga kelele kwa sababu najua vyama vya wafanyakazi ni vyama vya harakati, na mimi ninapoongea na wanaharakati na mimi nakuwa kama mwanaharakati kidogo. Kwa hiyo gari na tumeelewana. Solidarity, solidarity, nimalizie. Lakini utekelezaji wa sheria ya ajira na mahusiano kazini katika sekta zinazohusiana na chama hiki, na kwa kweli hii ndio core trade union inayochukua wafanyakazi wengi wa kutoka serikali kuu, ukiondoa wale chama cha walimu ndio na vyama vingine. Lakini leo natamani niseme na nyinyi juu ya sheria hii. Sheria hii imeweka sheria ya ajira na mahusiano kazini, imeeleza kila kitu, ukijumlisha na sheria ya utumishi wa umma namba 290 ngapi? 96, 298, 298, zikisaidiana zinatengeneza utumishi wa umma wa nchi ambao umekamilika. Sasa yapo mambo mengine kuhusu uwajibikaji tunazungumza sana, Kuhusu uwajibikaji. Lakini uwajibikaji upi? Nataka nijikite katika maeneo mawili: maadili na maadili. Wako watumishi, ukipiga hesabu katika mwaka mzima, mtumishi anatakiwa kuingia kazini saa ngapi? Saa 1:30. Na kutoka saa ngapi? Saa 9:30. Kuna watu huwa hawaingii kazini na wala hawatoki kazini, yaani wenyewe ni kama wako katikati hapo wanarukaruka. Akiingia ile saa 1:30, akigusa tu pale anaanza kutafuta chai. Hajasogeza hata faili, hajashika chochote, wala hajatengeneza, wala hajahudumia mtu. Kwa sababu sisi watumishi wa umma ni wahudumu wa Watanzania, yaani mabosi wetu ni hao wananchi walioko huko barabarani, wanakuja kwenye ofisi yetu, sisi kazi yetu ni kuwahudumia. Sasa kuna watu wanafikiri utumishi wa umma ni wewe kukaa na kujifungia, hutaki kuona mtu. Mtu akija kwako unaona anakusumbua, anakuchelewesha, na jibu lako la kumaliza tatizo njoo kesho, njoo kesho. Mtu anamaliza wiki hajahudumia mtu hata mmoja, anamaliza mwezi hajahudumia mtu hata huyu mmoja, anamaliza mwaka hajahudumia mtu hata mmoja. Alafu akistaafu akiona maisha magumu anaanza kulalamika, ulitenda dhambi, kwa sababu kutekeleza majukumu yako. Ila ukitoka huko na misukusuku yako na mikaunasuku yako na mishatishati, unasema mimi mtumishi wa umma, mimi nafanya kazi mahali fulani. Umehudumia watu wangapi? Kwa kipimo chetu ni kuwahudumia watu. Utumishi wetu wa umma ni utumishi wa kuhudumia watu, na watu wenyewe ndio hao wanao wao bodaboda, hao nani, hao wanaozurura huko nje hao wanaosema kero, wewe unawaita kero, kero unanichelewesha kazi zangu. Anakuchelewesha wewe ofisi ya nini? Kama anakuchelewesha sasa yeye akahudumia nani? Maana kuna watu sasa wanachelewesha, mimi na fedha bosi. Unamhudumia bosi, unamhudumia wananchi. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuwahudumia wananchi. Wananchi ndio mabosi wetu wa nchi hii. Kama unamaliza siku ya kuhudumia mtu, wewe hujatekeleza wajibu. Na kuna watu wengine wakija, watu wanaokuja kupata huduma kwenye maeneo yao, yawe afya, elimu, ofisini kwako wewe, kitendo cha kukaa na faili la mtu linalohusiana na mambo fulani yanayohusiana na mtu ili akatoe huduma huko, umechelewesha huduma. Sasa unasema unaenda kwa unasema yaani nimeenda hospitali fulani, sijahudumiwa vizuri. Wewe nimeenda shule, walimu wape. Si unalalamika. Wewe mwenyewe kazini kwako unachelewesha mambo. Sasa unamshangaje yule mwenzio? Kwa hiyo uwajibikaji ni chain. Na moja kati ya matatizo ambayo nchi yetu tunayo sasa wakati wa transformation hizi kubwa za maendeleo ya kiuchumi na kijamii, ambapo sasa wananchi wetu wamekuwa na exposure. Serikali imepeleka miundombinu, barabara zinafika kijiji chochote cha nchi hii. Mimi nimetembea, kama zinaharibika zinaharibika leo, kesho itatengenezwa, kwa sababu rasilimali za nchi zinaenda almost everywhere. Wakati nchi sasa ina umeme kila kijiji, sasa tunapeleka umeme vitongojini. Wakati nchi ina simu za mkononi kila kijiji, nchi ina shule za kutosha kila kijiji, ina sekondari kila kata, ina wasomi. Leo hii wagombea wenye vitu wa vitongoji na mitaa ni form 4 na kwenda juu. Tunapotekeleza miradi mizuri kama ya uzalishaji wa umeme kwa Mwalimu Nyerere, tunakwenda kuitoa nchi yetu kutoka kwenye uchumi mdogo, kwa sababu umeme ni kipimo cha uwezo wa uchumi. Kuingiza megawati 2500 na 2150 sio mchezo. Toka uhuru hatujawahi kuingiza megawati kama hizo. Kutengeneza treni ya mwendokasi, treni ile iliyoona mbele niliyoipanda ya Uingereza, niliyoipanda ya Marekani, niliyoipanda ya Ujerumani, same same, na pengine ya kwetu ni moja zaidi. Kwamba sasa Mtanzania anatoka Dar es Salaam anafika Dodoma anafanya.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali.
Namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.